Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Mnakaa na Faisal ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa. Wewe kama wewe ungetamani akacheze klabu gani?
Mimi kama mimi yani, sababu najua mimi klabu yangu ninopendelea barani Ulaya Manchester City. Kwa hiyo mimi kama mimi yani natamani aende Ulaya tu akacheze timu yoyote. Lakini nina imani akishakufuka kule tayari mafanikio tayari. Siwezi nikasema labda akacheze timu yangu au akacheze timu fulani, hamna. Kwa sababu akishakutoka hapa akienda kule, timu yoyote atakayoenda kucheza basi mafanikio tayari.
Simba na Yanga, Yanga sasa wako vizuri sana kwenye msimu. Nataka uchukue nafasi ya kama coach, sawa, pembeni. Unitajie makocha. Hapa Pablo, huku coach Nabi wa Yanga. Lakini kuna magolikipa wa Yanga na Simba, wachezaji wa Yanga na Simba. Nipe first 11. Tuanzie kwenye coach kabisa, kutoka kwa kocha mpaka unamalizia huku chini.
Coach kwanza nampa Nabi.
Kwa hiyo Pablo umeweka pembeni.
Pablo namweka pembeni, Nabi ataongoza kikosi. Yani hapo ndo kocha wangu atakuwa Nabi.
He? Nabi.
Pablo anakaa pembeni.
Sawa, mlangoni.
Mlangoni Diarra.
Manula.
Alafu Manula yuko benchi hapo. Alafu namba 2 nampa Kapombe.
Mbili.
Ni mtu ambaye yani ile namba yani kitambo, alafu yani ni mtu ambaye anacheza vizuri sana, yani ana improve katika namba ile.
Okay. Wow.
Namba 2 nampa yeye. Alafu namba 3 vile vile nampa Shabalala.
Okay.
Hiyo inajulikana kwamba Tanzania yani yule jamaa bek tatu anapiga bek tatu kweli.
Zimbwe.
Alafu 4 na 5 yani Jobu Mwamnyeto.
Sasa Job Mwamnyeto eh.
Najua japo kuna watu yani Jobu Mwamnyeto, japo kuna watu watakuwa wana complain, mbona mtu fulani sijui mtu fulani, me Jobu Mwamnyeto, kwa sababu ile ni combination na watu wale wanapocheza pamoja.
Okay. Sasa unamweka benchi nani? Job Mwamnyeto.
Jobu Mwamnyeto pale 4 na 5.
4 na 5.
4 na 5.
Okay, sawa, sawa.
Alafu namba 6.
Sita.
Namba 6 nampa Bangala. Ni Bangala mzee wa kazi chafu. Pale nampa 6 mwenyewe atifue.
Sawa.
Alafu namba 7 nampa Sakho yule.
Sakho.
Yule Sakho mmemwelewa kwa sababu
Umemuelewa Sakho? Si wakati anaanza ni kama watu walibeza beza vile.
unajua yani Simba wanafanya usajili wa Sakho sijui kina Banda wale wengine wote mpaka sasa hivi naona bado hawajafiti. Lakini yule sasa hivi kuja huku Mapinduzi yani naona moto umewaka, yani ndo kaeleweka kwamba huyu ni mchezaji wa design gani. Si unajua? Sema sijui tena kama ndo itaendelea au ndo huku tu Mapinduzi.
Au ndo moto wa mabua.
Sijui.
Lakini
Sasa tunaomba endelee kiwango kiwe kile kile, kwa sababu unajua kila mchezaji ukiona uzuri wa mchezaji unapata wigo fulani hivi, kama tuseme mtu anacheza namba yake, anacheza mpira, mchezaji fulani anacheza hivi, anacheza namba fulani na mimi nacheza namba hiyo, kwa hiyo unapata kuiga. Kuna baadhi ya vitu fulani kwa ma professional ndio unapata yani maendeleo fulani hivi ya kisoka, si unajua?
Okay.
Kwa hiyo namba 7 nampa yeye. Alafu namba 8 pale Aucho.
Nani? Aucho, Doctor.
Dokta namkabidhi duara lake pale, anachukua namba 8 mwenyewe.
Okay.
Alafu 9 nampa Mayele. Sababu Mayele ni mtu ambaye anaweza kumpunguza mtu, anaweza kushuti, alafu goli analijua. Alafu kwa njia yoyote anaweza kufunga. Unajua yani kuna magoli kafunga, ni mimi mwenyewe binafsi ndo timu yangu sijatarajia kama hili goli anafunga Mayele. Na linafungwa na tunafurahi.
Okay.
Nampa yeye namba 9.
Okay.
Alafu namba 10 kama kawaida haipingwi mwenye Tanzania yake Faisal Salum Maestro. Midfield ya nchi, hakuna kumpinga.
Hakuna kumpinga.
Namba 10 anapewa mwenyewe.
Yeye anabaki peke yake.
Yani yeye anakuwa yeye kama yeye.
Unampa uzito.
Afanya anachokijua. Alafu namba 11 nampa Morrison. Unajua Bernard yani ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sema yani nitasema kwamba sijui niseme hajielewi au yani mambo mengi tu. Yani kuna mambo tu, ana mambo mengi sana yani, lakini mchezaji fulani hivi mzuri.
Sema tu yani, unajua wachezaji wanakuwa wanatofautiana. Unajua ili uwe mchezaji mzuri zaidi na nidhamu pia inakuwa inaangaliwa, si ndio?
Okay.
Nidhamu ile yani ufanisi wako. Lakini sasa yani Bernard Morrison kwenye mambo hayo anafeli sana, lakini uwanjani mchezaji mzuri. Kwa hiyo 11 nampa yeye.
Ni mzuri kabisa. Okay. Sawa, tutarudi kwako kwenye usajili wa Simba. Kanuti na watu wengine ambao wako pale usajili wa Simba. Nirejee kwa mabingwa hawa. Shabiki wa Simba ama sio?
Kabisa yani.
Umekisia kikosi cha ndugu yako hapo.
Nimemsikia, naona nakufuru tu yani.
Ama sio?
Kabisa.
Sasa wewe kama coach nje nipangie kikosi chako kutoka coach mpaka chini kwa timu hizi mbili Simba na Yanga.
Ndio.
Nafikiri utakuwa unakisikiliza ama sio?
Sawa sawa.
Na nakisikiliza, namsikiliza.
Kisikiliza afu nipa comment.
Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Maana uko unakufuru. Naitwa Tani Boy kwanza. Wananiita Tani Boy. Hapa ndo mtaani kwa sasa ngoja nikupangia kikosi. Namba 1 tuanze kwa coach Pablo.
Tuanze kwa coach kwanza. Pablo.
Achomoi.
Nabi unampiga benchi.
Labda afanye nini? Watu wamemtoa Spain ujue, watu wamepanda ndege ujue, au wamepanda panda viboti wamekuja nini? Sisi tumepanda ndege, tumeleta makocha.
Ha?
Umeona Pablo namba 1. Namba 2 namba 1 kipa Manula.
Manula.
Acha unafiki. Tanzania hii hamna kama Manula, hakuna.
Kwenye ligi kuu yetu.
Kabisa, hakuna.
Hakuna cha mdaka mshale wala nini?
Watakuja makipa wataondoka. Walikuja wameleta makipa kibao hapa. Oh, wazuri wamepotea sasa hivi. Kwa hiyo na huyu atakuja naye atapotea. Manula kama kawaida atastay pale. Namba 2 mwenyewe kashathibitisha.
Nani?
Kapombe Achomoi.
Sawa.
Anamuelewa. Umeona? Namba 3 Zimbwe Shabalala, fundi wa mpira. Control zimejaa kama zote.
Sawa.
Soma beki wao control mpira unaenda kuokota kule. Ule mpira umefika yani mguuni kama kuna tope. Umeona? 4 na 5 pale. Jamaa kakufuru. Wewe unamweka Onyango unamweka nje. Onyango na Inonga pale. Yaani hizo ndio nini haipingwi.
Mbona? Sawa.
Haipingwi kabisa. Usitaki kusema kwa sababu mshabiki wa Simba.
Na kama kikosi kinaelekea Simba chote.
Yaani hiyo haipingwi.
Sawa, sawa, sawa. 5.
Atake asitake wale ushabiki.
Kwa hiyo Onyango na Inonga.
Onyango na Inonga pale. Pale wameshatulia.
Okay, sawa. 6.
6 Mkude. Huyu jamaa Mkude. Huyu jamaa ulimuuliza swali moja kama unakumbuka. Hapa Tanzania unamkubali kiungo gani na gani? Akakwambia wa kwanza nani? Faisal. Wa pili akakwambia nani? Faisal. Wa pili ulimwambia nani wa pili?
Nani?
Nilimwambia Mkude.
Mkude wa pili. Watatu na watatu ukamtaja, usio? Au ndo viungo wanawakubali. Lakini katika first 11 yake kamweka Bangala, Mkude kamweka nje.
Sawa.
Sijaelewa kwa nini.
Okay, sawa, tumalizie.
Kwa namba 7 kashathibitisha mwenyewe Dogo Sakho yule.
6 7. Nani? Sakho.
Sakho unapigwa mwingi vibaya pale. Namba 8 Bwalya.
Bwalia.
Baba yule mtoto Bwalya. Sasa Bwalya fundi. Umeona?
Sawa.
Namba 9 Kagere.
Unaona muelewa hapa?
Sasa ama mimi simuelewi kwa sababu hicho kitakuwa kikosi cha Simba.
Ngoja tumalizie. Ngoja tumalizie. Haya, sawa.
Sio kikosi cha Simba.
9.
Wewe utake usitake.
9 huyo ndo ni 9.
Wewe utake 9. Namba 10 Faisal. Namuelewa mimi dogo. Faisal namkubali. Hiyo nampa namba 10. Faisal. Yaani kwa Yanga nzima. Kwa Yanga nzima. Mchezaji ambaye namkubali ni Fei peke yake. Fei ni fundi bwana. Basi hakuna mchezaji mwingine.
11.
11 mzee wa kukera yule.
Morrison.
Morrison.
Sasa kikosi chako ko Yanga hakuna cha Ucho, Mayele, Mdaka Mishale, Diarra.
Hamna mdaka mishare wala mdaka makombora, hamna nani. Hapo ulichokosi cha kupangia hicho ndo kikosi cha Tanzania, kikosi bora cha Tanzania.
Aya, sawa, umekisia kikosi hiki.
Mmesikia kikosi chake.
Chama lako ameingia mchezaji mmoja tu, Feitoto.
Sasa mmoja tu. Sasa unajua nini? Hapa tu kwanza ukitaja mambo ya vikosi timu mbili itabidi kwanza ushabiki uweke pembeni.
Kwa hiyo yeye kakipanga kikosi ushabiki mbele.
Mimi nimekaeka ushabiki mbele, kapanga kikosi lakini kaeka ushabiki mbele. Alafu kitu kingine, unapomweka beki Onyango na Inonga unajiandaa kulinda. Sijui ushanifahamu? Unajiandaa yani kwamba wewe ushambuliwe ulinzi. Sasa mimi timu yangu mimi sijazoea kulinda. Mimi timu yangu mimi nataka watu wacheze mpira. Ukimwangalia Mwamnyeto anacheza mpira sasa hivi, yani Mwamnyeto sasa hivi anacheza mpira na uweka chini, anacheza mpira, mpira hubutuliwi. Jobu anacheza mpira. Inonga analinda. Ushanifahamu?
Na
Na nani yule pale Onyango analinda au ni mabeki walinzi?
Mimi kwa kikosi changu mimi sitaki ulinzi. Ulinzi tunaposhambuliwa tunajua mabeki wangu mimi wanafanya kazi. Na nawatambua na wanatambulikana na Tanzania, na ndio maana ile first 11 ile pale mpaka yani inatolewa Yanga inaikuwa pale Tanzania, timu ya taifa.
Bwana, mimi naomba niahirishe huu mjadala, tutarudi kwa sababu hawa bado tutabishana mpaka kesho.
Na ukiondoka hapa tutabishana, tutaendelea.
Sawa, sawa, niko Fuoni Zanzibar.
Ulichani upo.
Maeneo ambayo Feisal Salum Toto ni maeneo yake. Tumepiga stori nyingi sana za soka na nimefurahi sana kuwatembelea hapa. Tumepiga stori nyingi sana za soka. Yanga, Simba wamepanga vikosi vyote hapa. Tumeendelea kuenjoy. Endelea kuenjoy kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.